Wanashindana na Rais William Ruto, Bwana Bitok, ni watu ambao hawana plan, ni masinema, ni watu wanasema post election violence itakuwa kama Christmas party, wakati bado unajiuliza what is it. Anaanza kutusi wasanii ambayo wanajaribu kutafuta chakula na kujaribu kulisha familia yao kupitia kwa usanii na kufanya kazi na serikali, ndio pia hata hao waambie serikali ile machangamoto wanapitia, anaanza kuambia wasikie miziki yao, wakati bado tunawaeleza na kuwafunza kwamba arts is a very important part of our economy. Wanaanza kujiabduct na kujiweka msituni na kujipiga picha na video wakiwa wameabductiwa. Ni watu hawana plan. Tunangoja episode ya tatu, sijui watajiabduct ama watatembea bila nguo ama watafanya nini. We are waiting to see what they are planning next. But President William Ruto has clear agenda to move this country forward and to secure the future of these young ones through university funding model na vitu vingine mingi ambayo rais wetu amepanga ndio Kenya yetu iweze kusonga mbele. So mimi sina mengi biga Baringo, watu ya Kenya, nataka niwaambie kwamba tusupportini rais kwa agenda ya kusukuma Kenya mbele na tusonge hivyo namna hiyo pole pole.
Jameni, iko mambo ya siasa ambayo inatembea kwa nchi na sisi, na mimi nataka niwaambie vijana, nyinyi hapa, nyinyi mnakaa kama Baringo High School au mnakaa kikabila? Kama Baringo High School. Mkisikia mtu anasema tunataka tupigane kwa vita ya mambo ya siasa, nyinyi mtakubali kweli? Na mimi nataka niambie hiyo mtu alisema hiyo maneno, aibu kwako. Hata hao wanafunzi wamekataa hiyo ukabila yako, si ndio? How do you want to bring war to this country where it does not exist? Na watu wanataka tu, if you want to defeat William Ruto, hakuna njia nyingine ya kushinda yeye, ni kura tu peke yake, si ndio? Au kuna formula nyingine? Kwa maana hakuna maneno ya Burkina Faso hapa, hakuna. Hata ukijaribu, Wakenya wanakataa any other mode of rule in this country. So I want to tell you, those who are critical of our government, ambaye mimi mwenyewe niko, nataka niwaambie mtuunge mkono, tupeleke nchi mbele.
Nataka kusema hivi, sisi kama taifa, we have to ensure with or without the election, we maintain the dignity, the peace and the unity in this country. Election can come and go, but let us not dramatize. Sisi kama viongozi, we have been given leadership. Wewe umeshika Bible, umeenda ukasema utaangalia mambo ya chapter 6. But you have a own leader anaitwa mheshimiwa, ako mpaka na bodyguard, ako na PA, hakuna kitu serikali haijaimpea. Lakini mtu unaenda kujikidnapa tu create drama. Alafu saa 11 asubuhi unaanza kumelmelea hivi kwa plantation as if kuna kitu imekufanyia, umerarua lungi yako. Let us not embarrass ourselves as leaders. Na nataka kuambia wazazi ambao mko na kura, muangalie mtu, because we have to ensure we elect leaders with integrity, with dignity. Watu kama hao tunafaa kuwaonyesha you cannot obtain the leadership of the country through mambo ya ukatunism, through mambo ya bunwas na through ya siasa yenye haieleweki. Ati unaambiwa plan yako ni nini, unasema ni one term. Kuna plan inaweza develop hii country ukisema ni one term? Mtu unaambiwa wewe umeform chama, plan yako ya this country, what is your plan for this country that you want to change, that the current government is not changing? Ati plan yako ni one term. So unaona hiyo ni siasa ya bunwas. So tunataka kusema hivi, sisi kama Wakenya, serikali yetu tukufu ikiongozwa na William Samoei Ruto, kwa mambo ya SHA inaeleweka mahali tunaenda, kwa mambo ya affordable housing inaendelewa mahali tunaenda, kwa mambo ya kusubsidize mambo ya agriculture through subsidy mbolea imekuwa ikiendelea from day one mpaka sasa. Every year the government is spending around 15 billion to subsidize on agriculture. So kwa mambo ya education PS atakuja kuwaongelesha, kuwaambia vile hii CBC inaenda ama CPE vile inaenda. We are doing a lot to change this country. Na shida hii country haikuanza na William Samoei Ruto, ilianza na mzee mwenyewe, ulianza na wakoloni wakatransfer kwa Kenyatta Mpaka saa hizi iko kwa William. William akiwacha 2032 tutatransfer kwa mwingine, alafu ikifika 2042 tutransfer kwa Kiborek, si ndio? Na tunamalizia hapo namna gani? So let us ensure we maintain the dignity and the unity and the peace of our country. Asanteni sana, asanteni sana, Mungu awabariki. Asante.
Thank you.
Students, again, once our guests have arrived, they should be out now to commission the dining hall.
We have to perform may bring glory to you. I pray that Lord bless us, even when we shall be getting your word, Father, may you encourage us and bless us. We want to worship you. Be with us. In Jesus' name we pray and believe. Amen.
Asante, asante, asante.
Amen.
Wacha
Because of this celebration this day, a great day in the calendar of this school, Baringo, that when we are celebrating the 60 years. We worship you, Lord, because you've been with us, you've blessed us, that we've seen as a school the 60 years.
wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto wakati wa the Eldama Ravine Declaration. MP Eldama Ravine, EGH, EBS, OGW, CBC, MBS, Mheshimiwa Musa Sirma. 1, 2, 3. Asante sana. Nimtambue DK mbunge kutoka kule Soi. Tumpatie 1, 2, 3. Admission hii inaanza na admission number. Admission number 390. Baringo High School 1976 to 1980. Rift Valley Governor Kingpin mwenyewe, waziri wa kwanza kutoka jamii ya Lembusa na ambaye aliweza
Welcome you to Baringo High School, and more than that, welcome you to this very important ceremony in which we are celebrating our 60 years of birth.
God is good, and all the time He is good. And so let's pray as we start our ceremony marking the 6 years.
Weza kuandaliwa rasmi na wana scout wetu wa shule hii pamoja na lile kikosi ama kikosi kuanzishwa na hayati Rais wa pili Mheshimiwa Daniel Toroitich arap Moi waliweza kuanzisha shule hii miaka 60 iliyopita, na siku ya leo
8 to 12. Therefore, I will call Mosonic Emmanuel with 80 points and
nimtambue former governor Mr. Stanley Kiptis, gavana wa pili. 1, 2, 3. Nitambue principal wetu wa sasa Mr. Kiptoo Kimosop. 1, 2, 3. Asante sana. Ni
Madam Chair, and then the principal is going to do the next. Yeah, this one.
Another 20 years of Baringo, BOM chair. And then the other one is our principal.